Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Hatuwezi kusema kwamba tutoboi, lakini sasa yeye ana advantage kubwa kuliko sisi, kwa sababu sisi kiu yetu ni kumfunga, lakini yeye sasa kutufunga yeye hana kiu kama ambao tuliokuwa nao sisi. Kwa kuna muda yeye anaweza kapita humo humo na akapata matokeo, halafu vile vile tayari endapo inanipa wakati mgumu, endapo tukifika mpaka tarehe 8 bado msimamo uko hivi hivi, utofauti ni wa alama moja. Kwa kweli hiyo game naiona itakuwa yani naona asilimia za kwa chache sana kwa upande wa Simba Sports Club. Kama itafika mechi ya tarehe 8 msimamo uko hivi hivi, utofauti ni wa alama moja, naona itakuwa game ngumu sana kwa upande wa Simba.
Kwa nini?
Kwa sababu ujue Yanga kuna muda wao wakiamua kucheza kama kitimu, unaona kabisa namna wanavyopambana, namna wanavyolisakama lango la mpinzani, tofauti na upande wa Simba Sports Club. Kuna muda upande wa Simba Sports Club hata nafasi ambayo tungetengeneza magoli mengi, tungescore magoli mengi, unaona kama mfano ninavyokuambia game ya nani Prison ni game ambayo ilikuwa inahitajika Simba aoneshe kiwango kizuri kama hiki ambacho kimeonyeshwa leo. Ni game ambayo ilikuwa ni dhaifu sana kwa Prison kupata matokeo ya magoli mengi, lakini uliona tumeondoka na magoli matatu, sio machache, ni mengi, lakini ukiangalia game ilivyokuwa haina utofauti na game ambavyo ilivyokuwa kati ya Yanga na KMC, lakini unaweza kuona namna ambapo wamemtafuta kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90. Kwa hiyo ni kiwango kizuri sana ambao wanaonyesha Yanga Africa, na pia mimi kama mwana Simba inanipa wakati mgumu sana kwenye mechi ya tarehe 8, kwa sababu sisi ndo tuna kiu zaidi ya matokeo ya tarehe 8 kuliko wao. Na endapo kama tutafika tarehe 8 matokeo yapo hivi hivi, alama moja ndo tunazidiana, na itakuwa game ngumu sana kwa upande wa Simba Sports Club.
Kwa hiyo pressure.
Yaani nikiangalia game za nyuma mwisho, yani tulikuwa tunamzidi sana idadi ya magoli sana Yanga, tulikuwa tunamzidi idadi ya magoli mengi sana, lakini ukija kuangalia ametupita kwa game chache sana. Kwa hiyo pia nadhani pia uongozi wa Simba ukae na wachezaji wao waangalie, kwa sababu unaangalia Ateba anapata nafasi nyingi lakini anashindwa kuscore. Ukiangalia akina Jinchaze wao wanapata nafasi nyingi lakini anashindwa kuscore kwa wakati. Kwa kuna muda pia kwa upande wa Yanga Africa swala la ushambuliaji inabidi tuwape kongole zao. Kikubwa anajitahidi kwa sababu ya ushambuliaji. Wako vizuri. Yaani kuna muda akilisaka malango, kuna muda akilisaka malango, wanalisakama kweli kweli. Golikipa leo golikipa KMC amejitahidi ametoa, lakini kuna muda imemzidi uwezo. Kwa hiyo pia hiyo ni uimara wa kiwango cha nani? Ni uimara wa safu ya ushambuliaji wa Yanga Afrika. Hapana, siogopi kwa sababu mimi siogopi, ila sasa mimi ndio nina kiu zaidi ya kumfunga mtani. Yeye hana kiu, kashanifunga mara 4. Kwa hiyo yani hata nikimfunga tano bado anakutetea. Unaona? Yani mimi ndo nina kiu na matokeo, sio Yanga. Yanga yeye kashanifunga mara 4. Kwa hiyo hata akifungwa tarehe 8 bado na la kujitetea kuliko mimi. Kwa hiyo mimi bado nina kiu na haya matokeo, alafu sasa haya matokeo ndo yatanipa mwanga wa kuona ubingwa. Kwa hiyo lazima niwe na wasiwasi endapo nikija nikimuona Yanga mbele, nikija kuona Yanga na performance anayoonyesha kama hivyo kumfunga mtu goli 6, kwangu mimi inanipa wakati mgumu sana. Lazima nifikirie, hata kama nitatamba, lakini nikijua kwamba mtani ana kiwango kizuri. Sawa? Mimi sijacheza sawa, na lazima pia wajue kwamba wakiongoza wao Simba hajacheza, lakini bado mimi nina wasiwasi.
Una wasiwasi wa nini wewe? Au wewe sio Simba?
Ona, mimi bado nina wasiwasi na nini na game ya tarehe 8, kwa sababu hawa ni watu ambao bado na wao wanautaka ubingwa, na vile vile wao wanahitaji pia kufikia rekodi ambayo Simba imechukua mara 4, wao hawajafikia hatua hiyo. Kwa hiyo nao wana kiu ya kutaka ubingwa, alafu wao sasa wenyewe tiketi ya kuchukua ubingwa wana imani ipo mikononi mwa Simba. Ndio maana wanasema kwamba Simba acheni watambe, pointi 3 wanazo wao. Kwa hiyo pia inatupa wakati mgumu kwamba lazima game ya tarehe 8 itakuwa ngumu. Yaani lazima popote ile na imani game ya tarehe 8 lazima iwe ngumu, kwa sababu wao ndio wanataka matokeo zaidi kuliko sisi. Na vile vile wao hawana kiu ya kumfunga Simba, yaani hawana kiu ya kumfunga Simba zaidi kuliko sisi. Yaani sisi ndio tuna kiu ya kumfunga yeye, ili kidogo na sisi tupate namna ya kujua ambapo tukimfunga yeye ndio inatupa mwanga wa Simba kuchukua ubingwa.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Sam Online TV.